Naam, assalamu alaikum. Basi moja kwa moja huwa tunakutana na Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi kwa moja kwa moja kuweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa leo. Basi inshallah leo pia tunakuja na somo zuri sana, na leo pia tunakuja na mambo mazito, na leo pia tunakuja na elimu kubwa sana. Huwa na elimu nyingi na huwa na mambo makubwa sana, na leo nakuletea muujiza mwingine wa hali ya juu. Muujiza huu basi usikilize vizuri. Leo nitazungumzia jinsi ya kushinda michezo ya kamari, maana michezo hii imekuwa mingi sana Tanzania imekuwa mingi michezo mbalimbali. Sasa nimekuwa nikipokea simu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kwamba niwafundishe ni njia zipi za kufanya na ukashinda katika michezo ya kamari. Lakini tukisema kamari pia ni mchezo mibaya sana. Alafu katika vitabu vitukufu kamari ni mchezo haramu, imepewa lakini kipaumbele sana kuliko michezo yote. Tumia njia kamili ya kuwafilisi au wenye michezo yao hayo. Sasa leo moja kwa moja utaenda kupata faida, utaenda kupata matunda mazuri kupitia. Kama ndio mara ya kwanza, naomba usubscribe hapa. Ushindi wa kamari sio tu unategemea uwezo wako kubadilisha bahati yako mbaya na bahati yako ikawa nzuri. Nasikiza vizuri. Sasa kuna watu wengi wakiingia kucheza hushinda jackpot, lakini ukiwaangalia ni watu wa kawaida tu, yani watu wenye hali duni, lakini pia washinda michezo ya namna hiyo. Unatakiwa kufanya nini ili uweze kushinda? Nisikilize vizuri. Utatakiwa wakati wa usiku, wakati unataka wewe kwenda kulala, basi kinachotakiwa kufanya wewe, unachukua bakuli lako la maji au chupa ya maji, lakini natakiwa ununue maji ya Rose Water. Yanapatikana wapi? Duka za Kiarabu. Rose Water utayapata. Katika hilo maji uliochukua, hilo jagi au hiyo uliyosema au kopo, weka shilingi nyingi za mawe sarafu, weka shilingi nyingi kwenye kopo hilo, alafu ziguse. Utakapoweka kwenye maji yao, basi ziguse hizo shilingi kuingiza mkono kwenye maji. Yaani unaingiza mkono wako katika maji humu ulipoweka hizo pesa zako. Hayo, na ulaze kusema maneno yafuatayo. Sasa baada ya kuwa umeingiza, utaanza kusoma maneno hayo unayoyaona hapo. Ushaelewa vizuri ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji. Maneno yenyewe yanasomwa namna hii: Mola poninta paisie johe. Mola poninta paisie johe. Unasoma maneno hayo niliyokuandikia hapo. Maneno haya inatakiwa kuyasoma mara 200. Kisha toa mkono wako na uweke kwenye paji lako la uso. Yaani kipindi unasoma maneno haya ukiwa umeweka mkono katika nini? Katika hayo maji yako. Ushanielewa? Unasoma mara 200 kisha toa mkono wako na uweke kwenye paji lako la uso. Paji lako la uso ili maji yale yaguse kichwa chako. Ukimaliza nenda kalale, utaota ndoto mtu anakufundisha mbinu zote za mchezo wowote wa kamari utakaokuwa umemuuliza humo ndotoni. Basi mtu huyo atakupa maelezo katika mchezo yako yote unaoicheza, basi atakupa matokeo na atakueleza na mtajibiana kwenye ndoto. Hiyo ni elimu kubwa sana nimekuletea ndugu mtazamaji na msikilizaji wote. Endeleeni kusubscribe chaneli yangu hii, si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Anapatikana wapi? Anapatikana Tanzania. Ana ofisi wapi? Ana ofisi jijini Mwanza, tuna ofisi hapo.
Pia tuna ofisi Dar es Salaam na pia tuna ofisi nchini Kenya Nakuru. Namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hiyo pia inapatikana kwa WhatsApp, utaiona pia hapo chini, au namba nyingine 0657861428. Namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254717979806. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.